Tunaweza kusema mtazamaji kwamba hili ni miongoni mwa masoko makubwa kabisa yanayouza vitu vya kitalii jijini Arusha, linaitwa Masai Market. Kama unavyoona kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo vinawavutia wageni kutoka mataifa mbalimbali. Leo nitakutembeza kukuonesha vitu vinavyopatikana humu, lakini vile vile fursa ambazo zinapatikana kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wote ambao wanatumia soko hili kwa ajili ya kufanya biashara. Basi ambatana na mimi.
Shanga.
Ni soko lililo na jumla ya maduka 210 mpaka sasa, likiwa na bidhaa za aina mbalimbali zilizotengenezwa kwa mikono na zaidi zinatangaza tamaduni za makabila mbalimbali yaliyopo katika mikoa ya kanda ya kaskazini, hasa kabila maarufu la wafugaji, jamii ya Maasai. Wafanya biashara wanaeleza manufaa wanayoyapata wakiwa katika soko hili.
Hapa kwa sababu tuko kikundi, ni kama soko. Kwa hiyo wageni wanavyoingia hapa wanatamani waje waungishe watu wa sokoni. Wana hobi kutuinua sisi watu ambao tuko viwango vya chini. Anasema nataka kwenda sokoni. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba hapa ni pazuri zaidi.
Tunaweza kumanage taratibu zetu. Kuna taratibu ambazo tumejiwekea kama soko, lakini ingekuwa kama hamna uongozi, hamna taratibu, vitu vingefanyika holela. Hata umekuja umeona kila soko liko kwenye kila mtaa una uongozi wake kwanza, viongozi wa mtaa, alafu kuna viongozi wa juu. Kwa hiyo tuna taratibu zetu ambazo tumeziweka ambazo zinafanya hata mgeni kwanza asisumbuliwe.
Sisi tunauza bidhaa, kuna boksi tunauza kwa ajili ya kuwekea urembo, yani hereni, kuna table mat za mezani, coaster za glasi, tunauza vitu mbalimbali vya kuvaa, ndio.
Tofauti na masoko mengine yaliyopo Arusha, soko hili linavutia wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania, na wengi wanaofika hapa wanakiri kujifunza mambo mengi hasa yanayohusu tamaduni, kujionea na kununua bidhaa zilizotengenezwa kwa mkono, pamoja na kuifahamu Tanzania na vivutio vyake kupitia sanaa ya utengenezaji na uchoraji inayopatikana katika soko hili.
Yeah, first time in Arusha, and it's also the first time I see a Maasai market like this, and it's impressive what the people make and how they make it.
Ni mara yangu ya kwanza kufika Afrika, Tanzania na Arusha. Nimekuja kutembea kidogo baada ya kupata mapumziko mafupi. Nimefurahi sana kuona vitu mbalimbali katika soko hili vinavutia sana, hasa utamaduni wa Kimasai.
So it's very nice here.
Pamoja na kwamba bidhaa hizi zinawalenga zaidi wageni, lakini wafanya biashara hapa wanasisitiza kwamba bei ya vitu vyao ni rafiki kwa kila Mtanzania na kila mtu ambaye anatembelea soko hili.
Sometimes go to Amsterdam to party.
Mimi ningependa kuambia tu hapa sisi tunauza bidhaa za kila aina na tunauza bidhaa kwa kila bei. Hamna bei ya mzungu. Tunafanya biashara kwa watu wote. Kwa kila mtu aje achague kitu anachokipenda, atapewa bei ambayo ni rafiki kabisa. Hamna bei za wazungu, bei zipo kwa ajili ya watu wote.
Kila mfanyabiashara anaruhusiwa kuwa mwanachama wa soko hili, na hii ni fursa ya kujikwamua na wimbi la ukosefu wa ajira linalozikumba nchi nyingi za Afrika.
Yeah, I know.
That's nice.